Like to thank the Almighty God for today, for the 3 points. It was great, really teamwork from the team. We came here, we wanted the 3 points, and yeah, we fought so hard that we got the 3 points. And I'm happy that I could help the team to get the 3 points with having 3 assists today. And for me, yeah, if I can make sure and that I help the team to get the 3 points, it's always the best for me. For me, I think the role the coach has given me to play, yeah, it's changing my way because I'm very near the goal, and I can help the team with assist or score. But today, I thank the Almighty God that I got the 3 assists, but more so to get the 3 points.
Sijui nini kimefanyika leo, maanake kila mipira ukiangalia mipira yote magoli yote tunafungwa, magoli yote yanatoka kwa miguu yao. So ni vitu vya kufanyia kazi na kuweza kuona, maana unacheza timu kama Yanga, na nilisema hapo awali kuwa ukicheza timu bora lazima ucheze kibora. So unapata most of the balls zile ambayo tume concede goal zote ni mipira yote inatoka kwa miguu yao. So ni jambo ambapo mimi mwenyewe pia limenichanganya na sikuweza kujua kilichotokea, lakini nasema kuwa ni vijana wana learn na tazidi kuwasukuma na kuweza kuona tunafanya bora katika hii michezo inayokuja.
We interpret that match, but the boys interpreted very well. So congratulations to them. Very thankful about the Wananchi. Once again, they were here to support us in a large number, support a lot from us. So they are part of the family. They were always, when we drew it, very difficult circumstances of the surface. So it's not because we win that surface is good. It's not good. Yes, we need to be ready, and we are fighting to be ready also on that circumstances. And I think now we are more adapt on that. But the truth is very difficult to play here.
Imetupa somo kwa mchezo unaokuja, tupambane tuweze kupata matokeo na sisi upande wetu. Mimi naweza nikasema tumeruhusu, tumefanya mistake kipindi cha mwanzoni, tumefanya mistake za naweza nikasema za kibinadamu, yani kuna mistake tu tumefanya za kibinadamu, lakini mwalimu ameona na walimu ndio watajua sehemu gani ambapo tulikuwa bora na sehemu gani tulikuwa dhaifu. Naamini watarekebisha kwa ajili ya mchezo mwingine. Kubwa ni wapongeze wapinzani wetu, wamepushi, wametuheshimu, wamepata matokeo. Kwa hiyo kama tunavyojua ndio football ile, matokeo matatu kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo.
I would like
Mechi ya leo kwanza tunaheshimu Pamba. Pamba ni timu ngumu na vile vile haijawahi kupoteza katika uwanja wao wa CCM Kirumba. Kwa hiyo tuliheshimu Pamba na wachezaji wakafuata maelekezo ya mwalimu na tumeendelea raundi ya pili kukusanya kila mechi pointi 3 ili basi tuweze kukidhi kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Mashabiki inatupa matumaini na kutupa nguvu zaidi ya kuendelea kuwasapoti kila anapozidi kufanya vizuri na sisi tunazidi kuwa nyuma yao, lakini hata bahati mbaya wakidondosha point wakapata sare, hatuwezi kuacha peke yao. Tunaendelea kuwa nao bega kwa bega, lakini raundi hii ya pili hatutegemei kupoteza pointi hata moja. Kila mechi tunataka kupata pointi 3 ili tuweze kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Kama kiongozi wetu GSM alivyosema, Yanga bingwa, ndio mbio tunapoelekea huko.
Nimefurahishwa na performance ya timu yangu. Timu yangu imecheza vizuri. Katika mechi ambayo wameonyesha mchezo mzuri tokea wa drop katika ile mechi mbili iliyopita, leo hapa Mwanza wamecheza vizuri. Na wamecheza vizuri kwa sababu hapa Mwanza Yanga ni kwao. Hapa Mwanza Yanga ni nyumbani. Kwa hiyo performance walionyesha hapa ilitakiwa iwe hivyo. Na kweli imecheza vizuri, tumepata pointi 3 na magoli 3.
Binafsi siku ya leo wakazi wa Mwanza pamoja na mikoa mingine tumeweza kufurahi sana kwa ajili ya ushindi wa leo.
Mimi kwa matokeo leo, mechi ilikuwa ni ngumu kwa pande zote mbili. Kwa mchezo leo Pamba aliyoonyesha siku ya leo, sikutegemea kama angekuja kucheza hivi. Yaani mechi zote alizocheza iwe nyumbani iwe ugenini, leo amecheza chini ya kiwango sana. Kwa hiyo mechi ya leo imenitia mashaka sana. Nadhani sio mimi tu, mpaka mashabiki wa Pamba wenzangu, mechi ya leo yani haikuwa kwenye ubora kama tulivyokutegemea. Maana ukiangalia Pamba amecheza mechi ngumu sana hapa. Amecheza na Azam kapata pointi 1, kacheza na Simba kapata pointi 1, kacheza na Singida kapata pointi 1. Maana hizo ukiangalia ni mechi ambazo za ushindani, mechi ngumu. Lakini unashangaa leo kipindi cha kwanza anaruhusu magoli mawili, goli la kwanza na la pili, magoli mepesi sana. Yaani tumeshindwa kuelewa yani shida ilikuwa ni nini mechi ya leo.
Of course tumekubali goli 3 nyumbani, ni mchezo. Kimbinu wametuzidi, ila kimpira kidogo tulikuwa tuko vizuri. Lakini kwa hili tunawapongeza Yanga Kwa sababu walikuwepo na wakati bora. Ukijaribu kuona kipindi cha kwanza walikuwa na viungo vizuri, wamejaribu kudominate mpira kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hili tunawapongeza. Sisi kama mashabiki wa Pamba tunachokifanya ni kwamba tunaangalia mechi inayokuja. Sasa tunaenda shirikisho, kwa hiyo tupo na Pamba mwanzo hadi mwisho. Tuko Tanga, kwa hiyo tunaangalia mchezo ujao.
Lakini haikuwa bahati kwetu, haikuwa bahati. Kama mnavyoona kikosi cha Yanga hakikuwa bora sana, lakini sijui wamepataje matokeo, nashindwa kuelewa, nashindwa kuamini kwa sababu hata ukiangalia leo hawakucheza namba 9 asilia, wengi wamewekwa wekwa tu, si namba zao. Lakini mimi niseme tu, maana naumia sana, yani nashindwa kusema, lakini nasema kwamba benchi la ufundi likae liangalie. Sisi kama wanapamba tunaipenda timu yetu na mapenzi nayo, tunakuja kuangalia mpira. Leo Pamba imecheza chini ya kiwango sana.
Homework benchi la ufundi wajue wapi pamevuja, maanake hii sio Pamba nayoijua mimi, Pamba ambayo msimu huu haijapoteza uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi naomba niwape homework benchi la ufundi kuanzia makocha na wengine viongozi wetu wa Pamba Jiji walifanyie kazi hili. Sisi hatujapenda mashabiki, tunapenda sana timu yetu na tunaisapoti sana kwa vingi, tunatoa hela zetu, tunapambana kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya timu yetu kuhakikisha inapata matokeo. Sasa leo sijajua nini kimetokea.